Hii hali ya Zungu mimi inanipa mashaka kabisa yani.
Kwa nini?
Kuna kitu kimejificha na tusipokuwa makini tunaweza kuingia hasara.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimejificha?
Mimi nahisi Zungu kuna mchezo anaucheza. Kwa nini baada ya kukabidhiwa tu mzigo hii hali ndio itokee?
Unataka kumaanisha kwamba haumwi?
Yeah. Ipo hivyo.
Hapana. Hawezi kufanya hivyo. Na kama tungekuta kwamba yuko nyumbani alafu ndo ikatokea hali kama hiyo, hapo sawa. Ila kumbuka kwamba tukio limetokea maeneo ya kazini kwetu.
Wewe unahisi kule nyuma yeye alienda kufanya nini? Na je, tulisikia hatua zozote za mtu akikimbia?
Mimi nadhani subira inahitajika. Kumbuka hata dokta amethibitisha hilo. Na kule hospitali tumempeleka sisi na sio yeye. Kusema kwamba amekula njama na daktari.
Sawa. Ila mimi binafsi sina imani kabisa na Zungu.
Mwasi, zoezi letu limeenda vizuri sana. Hivyo kuanzia leo Dolin atakuwa huru na ataweza kuendelea na misheni yake bila wasiwasi yoyote.
Kwa nini nasema hivyo? Na ikiwa unajua kabisa kwamba Zungu alimshuhudia na alizungumza naye, wewe unahisi hatomtaja?
Mwasi, nadhani utakuwa umesahau. Naitwa Super Genius. Kama utakuwa unakumbuka, nilikwambia kuna mchakato ambaye naufuatilia. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea nishamalizana nao.
Umemalizana nalo kivipi yani?
Hivi tunavyozungumza Zungu hana kumbukumbu yoyote na wala hataweza kukumbuka jambo lolote lililotokea wala kumkumbuka Dolin.
Hii inawezekana kweli?
Kuna kitu usichokijua ndugu yangu. Siku zote katika hii dunia ukiwa kwenye system hakuna jambo linashindikana.
Sawa. Mpango wako ni upi kwa sasa?
Kwa sasa tuna jukumu moja tu. Leo jioni tunatakiwa kwenda kuweka doria kama tulivyokubaliana kutokana na maelezo aliyotupa Jeba.
Basi sawa. Inabidi uandae mazingira ili ikiwezekana hilo jambo tulifanye haraka sana.
Upo sahihi.
Mpaka sasa hivi Zungu hana anachokikumbuka. Ameshindwa kumtambua Sengo wala mimi. Hivyo inavyoonekana kwamba ana matatizo kwenye ubongo.
Una uhakika kwamba hiyo hali ni kweli anayo au ni mchezo anataka kutuzidi akili?
Sina uhakika na hiyo hali halisi. Hata daktari ambaye tulimpeleka na akampa huduma alithibitisha hivyo.
Kama kweli hiyo hali itakuwa ni ya kudumu, kuna uwezekano mkubwa kupata hasara. Maana mara ya mwisho kuna mzigo nimempa, mpaka leo sina taarifa nao.
Hilo hata Sengo alisema pia. Sasa au kuna namna ya kuzungumza na ndugu zake? Hilo wewe unalionaje?
Unawezaje kuuliza ndugu? Huenda hata wajui Zungu anafanya shughuli gani.
Sasa nini kifanyike kwa sasa?
Acha tumpe muda, tuone kama kutakuwa na mabadiliko.
Jeba, mbona kama kuna kitu unakipeleleza hivi? Ushageuka sio?
Hapana.
Sasa shida nini? Mbona kama sikuelewi yani? Kuna tatizo gani?
Nakutafuta.
Kuna shida gani? Wewe ulijuaje kama kuna watu wanataka kuja kuchunguza hapa?
Unasikia?
Sawa. Sasa sikiliza. Hili ambalo tumelifanya hapa hatakiwi kujua mtu yoyote yule. Na huu mzigo naenda kuweka nyumbani kwangu. Alafu baadaye tutajua nini tutawajibu.
Sawa. Makoto je?
Usijali. Kila kitu kitakwenda sawa. Lakini ni baadaye sana, baada ya kukubali kile ambacho tumewaambia.
Sawa.
Hodi. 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 Vipi, mbona umeshtuka? Kwani kuna shida?
Sikutegemea kukuona hapa muda huu.
Kwa mimi kuja kwako kuna muda maalum.
Achana nalo. Maana hata sielewi kwa nini nimeshtuka. Niambie.
Bwana, kuna mambo naona hayako sawa. Na tunapoelekea na imani kazi yetu inaweza kuwa ngumu.
Kwa nini?
Kwa upande wangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kupoteza imani juu ya watu wanaofanya nao kazi. Na hasa ukizingatia hili jambo lilomtokea Zungu. Yaani kwangu
Kwa hiyo nini fikra zako kwa sasa?
mimi mawazo yangu Tukahamisha ule mzigo kule ulipo, maana nahisi sio sehemu salama kabisa, na ukizingatia kuna watu wanaotupeleleza. Hakuna anayejua watamtumia nani ili kukamilisha misheni yao.
Ni sawa. Na baada ya hapo nini kinafuata?
Baada ya hapo, baada ya kuhamisha ule mzigo kule na kuwa mikononi mwetu, tugawane au uuzwe kwa bei ya jumla, kila mmoja achukue chake ili maisha yaendelee. Maana mimi nina mpango wa kuachana hizi kazi kabisa.
Upo sahihi, maana hayo ni mawazo yako na inabidi tumfikishie madam ili tujue tunafanyaje, maana kwa mimi mwenyewe siwezi kuliamua hilo.
Sikuwa na maana kwamba uliamua hapa. Hapana, nimekuja tu kwa ajili ya kushirikisha.
Ni sawa.
Bado sijakuelewa. Kwa nini umefikiria kufanya hivi? Ikiwa tayari tulikuwa tuna uwezo wa kumalizana nao kabisa na kila kitu kikaenda sawa.
Ni kweli, lakini kwa maelezo ya Jeba, kama tungefanya hivyo basi kuna uwezekano mkubwa sana angeingia matatizoni. Lakini pia ilikuwa ni moja ya sharti alilonipa.
Sasa tunawezaje kujua sehemu alikuweka mzigo kama wataweka sehemu ambako yeye hawezi kujua?
Kwa maelezo nilivyomsikia Zumba akizungumza ni kwamba mzigo anaupeleka nyumbani kwake. Hii itakuwa rahisi sana kwa Mwasi kuweza kukamilisha mpango na kuchukua mzigo.
Mimi na ukamilisha vipi huo mpango?
Kwanza itakubidi uwe karibu sana na Zumba, na kisha itakulazimika utumie akili sana, na ikiwezekana uweze kumshawishi mpaka ulale kwake. Hii itakurahisishia sana kuweza kuchukua mzigo.
Ni sawa, lakini kuna ugumu wa aina mbili hapo.
Upi huo?
La kwanza, Zumba usiku huwa halali kabisa. La pili, vipi kama akiamua kuupeleka mzigo kwake na akauhamisha? Hii itakuwa imekaaje?
Kwanza fanya hivyo, kisha mengine yatafuata baada ya kufeli huu mpango wa kwanza.
Basi inabidi ifanyike leo leo, maana sidhani kama wanaweza kuweka kwa Zumba kwa muda mrefu.
Hapana Dorin, kwa inavyoonekana Zumba anataka kuwazunguka wenzake, na ndio maana nikaweza kumpiga picha ili kuwachonganisha pindi tutakapoweza kukamilisha mpango wetu.
Na vipi kuhusu Jeba? Maana anaonekana kwenye hizo picha. Huoni kama tunaweza kumuingiza kwenye kesi ikiwa bado mna makubaliano?
Dorin, nadhani utakuwa umesahau. Naitwa Super Genius. Hizi picha zitakapoeditiwa, huyu Jeba wala hutaweza kumuona kabisa.
Samahani kaka, na mazungumzo na Zungu, naomba utupishe kidogo.
Kwamba mimi sipaswi kusikia mazungumzo yenu mnayoongea.
Mpe nafasi.
Vipi hali yako kwa sasa? Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ananipambania sana. Kifupi naweza nikasema niko sawa.
Unavyojiona, hali yako unaweza kuanza kazi?
Kazi? Kazi gani hiyo?
Ila mimi unanifahamu, labda tuanzie hapo.
Hapana. Sikufahamu kabisa. Na sidhani kama nishawahi kuonana na wewe kabla. Au labda unikumbushe.
Una rafiki zako wawili wanaitwa Sengo na Zumba, sijui unawakumbuka?
Hapana, siwakumbuki. Na hao marafiki zangu wanaonekana ni wa muda mrefu sana au?
Hapana. Ni jamaa zako umekuwa ukifanya nao kazi kwa muda sana.
Hapana. Kwa kweli siwakumbuki.
Kwa hali niliyomwona nayo Zungu, nimeingiwa sana na mashaka juu yake.
Kwa nini madam?
Nahisi kuna mchezo Zungu anatuchezea. Hivyo kuna umuhimu mkubwa kwenda kuhamisha ule mzigo na kuhifadhi sehemu nyingine.
Ni sawa. Hata mimi naunga mkono hilo. Maana hata Sengo alishaitoa hiyo rai.
Mimi nadhani ni kwenda kuutoa ule mzigo pale. Na baada ya kuutoa tufanye utafiti zaidi juu ya kutaka kujua kama Zungu kweli kuna mchezo anaucheza kweli au anaumwa kweli.
Yes, upo sahihi. Mimi naona haina hata haja kupoteza muda. Tungeondoka sasa hivi.